Wafanyabiashara Magdalena Uhwello na Halima Nsubuga wamefikishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam wakikabiliwa na mashtaka 7 ikiwemo ya kuendesha biashara ya upatu na utakatishaji fedha. Washtakiwa hao wamesomewa mashtaka yao mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Thomas Simba. Wakili wa Serikali Mwandamizi Wankyo Simon amedai washtakiwa walitenda makosa hayo kati ya Aprili Mosi 2017 na Juni 30, 2017. Miongoni mwa mashtaka hayo inadaiwa Aprili Mosi 2017 na Juni 30, 2017 maeneo ya jiji la Dar es Salaam washtakiwa hao walikula njama ya kutenda kosa la kusimamia na kuendesha biashara ya upatu. Pia inadaiwa tarehe na mahali hapo washtakiwa walikusanya fedha kutoka kwa watu mbalimbali ambazo walikuwa wakichangia kwa kuwaahidi kuwapatia faida watakayopata. Katika mashtaka mengine ya utakatishaji fedha, wakili Simon amedai Aprili Mosi 2017 na Juni 30, 2017 washtakiwa hao walijihusisha na muamala wa dola za Kimarekani 394,265 kwenye akaunti ya Magdalena na Halima kupitia akaunti zao za benki wakati wakijua kwamba fedha hizo ni zao la kosa la kuendesha biashara ya upatu. Inadaiwa Aprili 22, 2017 maeneo ya jiji la Dar es Salaam kwa lengo la kuficha chanzo halali cha fedha hizo walihamisha dola za Kimarekani 12,309 kwa jina la Smart Magara kwenda kwenye akaunti zao za benki ikiwemo ya Equity ya Uganda. Aprili 24, 2017 washtakiwa hao wanadaiwa tena walihamisha dola za Kimarekani 29,890 kwenye akaunti ya jina hilo hilo. Katika kosa jingine inadaiwa kuwa Aprili 25 mwaka 2017 maeneo ya jiji ya Dar es Salaam washtakiwa hao walihamisha dola za Kimarekani 58,000 kupitia benki hiyo ya Equity iliyopo Uganda. Pia inadaiwa Aprili 21, 2017 washtakiwa walihamisha dola za Kimarekani 83,718 kwenye benki ya Equity ya Uganda kwa jina la Magara huku wakijua kwamba fedha hizo ni zao la makosa ya kuendesha biashara ya upatu. Washtakiwa walikana mashtaka hayo na upande wa mashtaka ulidai upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika. Wakili wa utetezi Peter Kibatala aliomba mahakama kupanga tarehe fupi kwa ajili ya kutoa hoja za kisheria kuhusu uhalali wa hati ya mashtaka. Hakimu Simba amesema kwa mujibu wa sheria mashtaka yanayoshtakiwa kwa washtakiwa hao hayana dhamana kisheria, hivyo anaahirisha kesi hiyo hadi Agosti 30 mwaka huu 2019 kwa ajili ya kutajwa. Kwa update na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba.